Msikilizaji, Waswahili walisema usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Na utapata kwamba katika maisha kufanikiwa maishani ni kibarua kigumu sana. Ili mtu awe tajiri ama ili afanikiwe maishani ni kibarua ambacho ni kigumu sana, lakini ukifanikiwa, ukipanda pale juu kileleni, kushuka chini ama kujipata katika hali ya umaskini ni jambo ambalo ni rahisi sana. Na kwa hivyo methali hii hutumika sana kuwapa mawaidha wale ambao washafanikiwa kwamba wasiringie wenzao ama wasijione kwamba kwa sababu wameenda mbele waone kama wale wengine hawafanyi kazi, kwa sababu kurudi nyuma si kazi. Karibuni sana katika somo la leo. Somo la leo tutakuwa tunaangalia Kiswahili karatasi ya tatu. Tunafanya marudio, na leo tuna swali la riwaya ya Chozi la Heri, na tunalo swali hapa ambalo linasoma madhila anuwai yanayowazonga wahusika wengi katika riwaya ya Chozi la Heri yamefungamanishwa na hiari ya maamuzi yao. Jadili. Madhila anuwai yanayowazonga wahusika wengi katika riwaya ya Chozi la Heri yamefungamanishwa na hiari ya maamuzi yao. Jadili. Swali hili ndilo tutakuwa tunajibu katika video hii na video nyinginezo zitakuja. Tutaziweka hapa katika chaneli hii, na tunakuuliza mtazamaji, kama hujajisajili ama wewe sio subscriber wa chaneli hii yetu, tunakuomba bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, bonyeza alama ya like na tutafurahi sana. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru, kutoa shukrani zetu za dhati kwa watazamaji, wasikilizaji na wasomi. Huenda ni walimu, huenda ni wanafunzi, huenda ni wapenzi wa lugha ya Kiswahili. Tunatoa shukrani zetu kwa sababu mmeendelea kutuunga mkono katika kazi hii, na utapata kwamba chaneli hii imekuwa sana kwa sababu ya watazamaji na wasikilizaji wetu na wanafunzi wetu wale ambao wanangoja kufanya mtihani wa KCSE. Kama tulivyosema, sisi hapa tunashughulikia Kiswahili. Tunaangalia karatasi ya kwanza, tunaangalia karatasi ya pili na tunaangalia karatasi ya tatu. Vitabu vyote tumevishughulikia na tumeweka video hizo hapa. Tumeangalia maudhui, tumeangalia sifa za wahusika, tumeangalia mbinu za lugha na tumeangalia maswali. Kisha tukakuandikia majibu ambayo unafaa kuandika katika kila swali ili upate alama zote. Na kwa hivyo kama tulivyosema katika swali hili la leo, tunaambiwa kwamba madhila ama matatizo yanayowakumba wahusika katika Chozi la Heri ni matatizo ya kujiletea. Kwa hivyo unaambiwa ujadili. Katika mjadala wetu utapata kwamba tunaanza kwa kusema wahusika katika riwaya Chozi la Heri wanakumbwa na matatizo mbalimbali. Matatizo hayo ni ya kiuchumi na kijamii. Vyanzo vya matatizo yenyewe ni tofauti tofauti. Kuna yenye yanasababishwa na wahusika wenyewe, ili hali mengine yanaletwa na watu wengine. Tunaweza tukasema ama tunaweza kusema kuwa matatizo mengine yanatokana na uamuzi mbaya wanayoyafanya wahusika wenyewe.
Kwa hivyo utapata kwamba matatizo mengine ni ya kujiletea, mengine ni ya kuletewa. Tumefika katikati ya somo hili, tunakuuliza ujisajili kama hujajisajili. Tunarudi kuangalia awamu ya pili katika kujibu swali. Karibu mtazamaji katika awamu ya pili. Ni matumaini yetu kwamba umejisajili, umebonyeza subscribe, umebonyeza alama ya kengele na umebonyeza alama ya like, na tunakushukuru sana. Tumerudi katika awamu ya pili na tumesema kwamba madhila ama matatizo yanayowakumba wahusika wa Chozi la Heri ni matatizo ya kujiletea na mengine kufanya nini? Kuletewa na wahusika wenzao. Na kama tulivyosema, tumeanza kusema wahusika katika riwaya Chozi la Heri wanakumbwa na matatizo mbalimbali. Matatizo hayo ni ya kiuchumi na kijamii, yaani maisha ya kawaida. Vyanzo vya matatizo yenyewe ni tofauti tofauti. Kuna yale yanayosababishwa na wahusika wenyewe, ile hali mengine yanaletwa na watu wengine ama wahusika wengine. Tunaweza kusema kuwa matatizo mengine yanatokana na uamuzi mbaya wanayoyafanya wahusika wenyewe. Na kwa hivyo katika video hii tutatoa mifano kadhaa ili kuonyesha kwamba matatizo mengine ni ya kujiletea, kwa sababu swali lenyewe linatuambia tuonyeshe ama tueleze, tutoe mifano kuonyesha kwamba matatizo ni ya kujiletea wao wenyewe. Kwa hivyo lile swali linaegemea kwamba utetee, uonyeshe kwamba madhila ya wahusika katika Chozi la Heri ni madhila ama ni matatizo ya kujisababishia. Na tutakuwa na mifano mingi hapa. Tumetoa hoja kama tulivyosema, mtihani wa karatasi ya tatu ni mtihani wa hoja. Utapata kwamba unaweza ukatoa utangulizi kama vile umeona tumetoa hapo, na utapata wengine wanaenda moja kwa moja katika kutoa hoja, kwa sababu mtihani huu ni wa hoja. Tunatoa mifano sasa ya kuonyesha kwamba madhila mengine ni ya kufanya nini? Ni ya kujiletea. Kwa mfano, jumba moja la Ridhaa limebomolewa kwa kuwa alilijenga katika ardhi iliyotengewa ujenzi wa barabara katika mtaa wa Zari. Kwa hivyo hakuchunguza uhalali wake. Kwa hivyo lile ni tatizo lake Ridhaa la kujiletea, kwa sababu lile nyumba ama lile jumba alikuwa amelijenga katika ardhi ambayo ilikuwa imetengwa kwa sababu ya ujenzi wa barabara. Lakini sasa kwa sababu ile utapata kwamba kwa sababu alijenga ile nyumba ilibomolewa. Kwa hivyo huyu mzee hakuchunguza uhalali wa hati miliki ya ardhi ile. Mfano wa pili, utapata kwamba Terry mkewe Ridhaa anapuuza maonyo ya mumewe, anapuuza maonyo ya mumewe na kuhusiana na mkasa ambao ungetokea hivi anateketea. Unakumbuka wakati ambapo Ridhaa alikuwa anamwambia kwamba ameota kwamba kuna kirengende zinapiga kelele usiku na kuna bundi pia wanaongea usiku, na akamwambia bibi yake kwamba unaona hao wanyama wakiongea ni kuonyesha kwamba kuna nini, kuna hatari ambayo itatokea. Lakini utapata kwamba Biteri alipuuza, akasema daktari kama yeye mbona ana ushirikina, na utapata kwamba alifanya nini, alipuuza. Na mwishowe Biteri pamoja na watoto na mtoto wake Ridhaa na mjukuu wake na bibi yake Mwangeka ambaye ni mvulana wao ama ni kijana wao walichomeka. Mfano wa tatu ni kwamba Ami wa Mwangeka anaangamia katika mkasa wa moto. Alikuwa ameenda kufanya nini? Kusaidia watu waliokuwa wanateketea. Kwa hivyo huyu mzee pia kama angeenda pale angechomeka. Tumefika mwisho wa somo hili, lakini kuna video ya pili ambayo inatoa hoja zaidi katika chaneli hii, uweze kuiangalia katika chaneli hii. Enda pale kwa YouTube, type Kiswahili Masterclass na utapata video zetu pale, na tutashukuru sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri.